Mambo vipi?
Fresh kaka.
Mbona unaonekana na huzuni, unyonge
Lazima tuwe na unyonge. Hawezi Yanga kama anatufunga yani kama sisi Dodoma Jiji au Mashujaa, umeona? Kwa hiyo tunasikitika yani kama vile sasa sisi tunacheza sasa kama sio dabi tena yani. Tano Yanga mfululizo anatufunga sisi.
anavyojitakia?
Wanavyojitakia. Sisi tulijua labda leo wachezaji wetu watachukua madhaifu ya huku nyuma. Huku tumefungwa mara ngapi? Saizi tunaenda na mbinu ambazo sasa na sisi tunaenda kama tumejivisha mabomu. Lakini angalia jinsi wanavyocheza mpira hawajitumi. Yaani hata kucheza yani kama tunacheza dabi kama vile tulivyocheza mpira juzi ndio tuna Kagera Sugar, ndio tunaocheza na Yanga. Yanga tuheshimu Yanga vile kwamba tunacheza na Yanga, Alafu kocha unawatoa mabeki, unaingiza maforward tupu, ina maana kama vile Yanga sasa umeshaiweka kwenye mkono. Umeona? Kama ile sasa ni dharau. Sisi hapa tunaoumia ni nani? Ni mashabiki. Sio viongozi. Alafu kiangalia kitu kingine walichokikosea viongozi kama viongozi wetu. Mechi hapa imeshatangazwa toka majuzi. Sawa? Kwamba mechi dabi ipo. Lakini wenyewe wamekaa kimya. Hakuna kwenye peji ya Simba kwamba kuna mechi. Hakuna sijui nani kiongozi yoyote kwamba kuna mechi. Tunakuja sisi kuambiwa tu saa 7 leo mechi ipo. Ndio tunatoka nyumbani tunakuja. Hivi kweli hata ungekuwa wewe
Ukimya ule umewaumiza.
umetumiza. Umetumiza. Angalia hata mashabiki wenyewe. Ndio maana mashabiki leo uwanjani hamna. Hii ni dabi. Hii ni sawa kama tunacheza Kagera na nani na Mtibwa. Yaani ukiangalia mechi ya leo wamejitokeza Simba au Yanga wengi kwa sababu wanacheza na timu, kwa sababu Yanga na mashabiki wengi au Simba na mashabiki wengi, lakini ilikuwa sio dabi ya leo yani.
Hivi vipigo kutoka kwa Yanga ishakuwa tatizo sasa.
Ni tatizo.
Dawa yake nini? Nini kifanyike?
Wafanye usajili wachezaji ambao wanaeleweka. Wafanye usajili wachezaji ambao wanaeleweka.
Lakini wachezaji hawa ndio kupeleka fainali shirikisho.
Wameshachoka, wamecheza wamechoka. Hawa wanaongelea tu kwa sababu ya ushabiki. Kwamba eti sisi tunamtegemea Mpanzu, watu tunamtegemea sijui Kibu Denis. Sisi tunachoongelea ni kimpira. Sawa? Ukiangalia hii timu yetu hii ndio itufikisha wapi? Finali. Mpaka saizi wenyewe tunaocheza nao leo hawa wako hata kwenye ramani, lakini sisi nafasi ya 4. Kwa hiyo hapo kiita hata kule vilabu bora 4, vilabu bora 5, Simba imo. Hawa wanapiga kelele ndio wanatufunga Tanzania hapa kwa ajili ya mpira wa Kitanzania. Lakini tukiingia kwenye mpira wa Afrika, sisi ndio wababe wao.
Mlisema hawawezi kuwa mabingwa kama hawajamkaba Mpanzu. Vipi?
Sahihi, sahihi. Tulitaka mpaka wamkabe Mpanzu. Kama walivyomkaba Mpanzu leo, sio tuzidi pointi.
Lakini kama Mpanzu hajafua dafu na wamekukunyuka.
Ni mpira, ni mpira, ni mpira, ni mpira. Ndio maana tulitaka lazima mkabe Mpanzu. Kwa sababu mkaba Mpanzu, wameshinda 2 basi mpira umeisha.
Lakini haijasaidia kumkaba Mpanzu, bado amechukua ubingwa.
Sawa, wachukue ubingwa, lakini mimi na yeye tunaenda klabu bingwa. Vilabu hivi viwili, mimi na yeye klabu bingwa blaza. Alafu tena mwakani tu tunaojiana hivi hivi. Hawa hawa wanaoshangilia leo ndio hawa hawa wanaanza kuwatukana makocha wao, waondoke, wachezaji waondoke. Kwa sababu gani? Timu yao haifanyi vizuri. Lakini sisi moja kwa moja, ndio maana mpaka saizi tuko hivi tunavyoongea saizi tuko kwenye ramani ya Afrika. Wenyewe hawapo.
Lakini Yanga unamshindwa. Upo kwenye ramani ya Afrika lakini Yanga unamshindwa.
Ni mara mwisho leo, ni mara mwisho leo, ni mara mwisho leo.
Mara ya tano hii. Hakika gani mara ya mwisho hii?
Ni mara mwisho leo ndo nakwambia.
Ilivyokuwa ya kwanza ukasema ya pili haitokei.
Ni mara mwisho leo tunatangaza, ni mara mwisho leo. Wachezaji ambao hawajitumi, hawachezi kimpira, wote tunawatoa. Lakini tunaingia kwenye mfumo wa mpira. Sawa? Wewe brother kutegemea hata Simba kwamba itafika finali. Ulitegemea?
Kwa fainali ya shirikisho. Tegemea.
Tulitangaza tunatengeneza nini? Timu. Hata Yanga kutegemea kwamba sisi mpaka leo hii ingekuwa leo ndo maamuzi ya mechi ya leo ndo tunashindana nao.
Kwa nini usikubali kwamba bado unatengeneza timu mbele ya Yanga hapo?
Tunatengeneza timu. Tuitangaza toka mwanzoni.
Kwa hiyo na leo umekubali. Pigo hichi kwa sababu unatengeneza
Tunatengeneza timu. Mwakani hatufungi, ndio maana nimeongea. Tunatengeneza timu.
mwakani.
Hatufungi. Ndio mwisho hii hapa.